Naam, nipo, Ndiyo.
Upo kweli? Ufunuo 12:7.
Ufunuo Nami naisoma kwa jina la Yesu, nayo inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Barikiwe. Na sawa, Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao
nao, sawa, ndio, sawa, nao, sawa, tupe habari, na mahali pao,
hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
maliza, na yule joka akatupwa,
Yule joka, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
sawa, nyoka wa zamani na aitwaye Ibilisi na Shetani. Maliza.
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
Sawa, akatupwa hata nchi na malaika zake.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Komea hapo, tukimbizane na muda, tuogelee katika pointi. Katika aya hii, aya hizi tatu, inaonekana palikuwa na vita mbinguni. Vita hivyo sio vita vya bunduki wala sio vita vya kuviziana. Vita ya nini? Ya kutafuta heshima, kwa maana inaonekana Mungu anaabudiwa, inaonekana Yesu yupo karibu sana na Mungu. Ibilisi akaona wivu, kwa nini huyu? Mbona sio mimi? Kwa nini huyu? Kwa hiyo Ibilisi alitafuta na yeye afanyaje? Aabudiwe. Ndiyo vita iliyoko mbinguni. Sasa baada ya mvutano mkali, Ibilisi akashawishi kuwa jamani, Mungu ni dikteta, mbona ni huyu tu, sisi imekuwaje? Mungu akaona isiwe shida, Ibilisi akatupwa. Kwa hiyo Ibilisi lengo la kutupwa, anataka awe mtawala. Lengo la kutupwa, anataka afanane na yeye aliye juu. Ndio ukisoma kitabu cha Nabii Ezekieli, katupwa hata nchi, na asema nitafanana na yeye aliye juu. Aliye juu ni Mungu, anayepaswa kuabudiwa ni Mungu. Ibilisi anataka aabudiwe. Mungu akasema isiwe shida, timka. Akatimka. Sasa tunaambiwa akafukuzwa yeye pamoja na malaika zake. Ina maana Ibilisi ana malaika, Ibilisi ana malaika. Sasa hao malaika sasa wana majina mbalimbali: vibwengo, vinyankera, jini uchinena, jini almaruni, wote ni nani? Ni malaika wa Ibilisi. Sasa baada ya kutupwa hapa, Mungu amemwahidi kitu gani? Atakwenda mbinguni au motoni? Msomaji, Mathayo 25:41.
Naam, Mathayo 25, nami naisoma kwa jina la Yesu, nayo inasema kuwa, inasema kisha kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
Barikiwe. Na sawa, ndiyo, kisha wale waliofanya makosa, waliokubaliana na sera za shetani, atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
naam, tupe habari, sawa, nani? Naam, basi inaonekana tayari Ibilisi na malaika zake wamefukuzwa kutoka mbinguni. Yesu anasema tayari wamekwisha kuandaliwa moto. Ina maana kwa mujibu wa Biblia, Ibilisi mlango wake wa rehema umefungwa, hawezi tena kuomba toba. Sisi binadamu tayari angalau tuna nuru. Ukifanya kosa mlango uko wazi, ukitubu unasamehewa. Lakini iko dhambi huwezi ukasamehewa, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Ukimkufuru Roho Mtakatifu usamehewi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa kama wewe utajifanya kuwa Mungu au ukajifanya umebeba sifa za Mungu, kivipi Mungu anasamehe dhambi? Wewe unawaambia watu kanisani, piga magoti, tunaungama padili tusamehe dhambi. Hiyo dhambi usamehewi, umemkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ukimkufuru Mwana utasamehewa, ukimkufuru nani utasamehewa, ukimkufuru Roho Mtakatifu wewe huna usalama, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi za Mungu. Kwa hiyo hana tena rehema, ameandaliwa moto, na kwa sababu ameandaliwa moto, ndiyo maana Ibilisi anafanya kazi usiku na mchana, halali anatafuta watu wa kufanya nini? Wakwenda nao motoni. Huyu ni Ibilisi. Sasa tuje kwenye Qur'an, kwa sababu unaposema Ibilisi, kamata hilo neno Ibilisi, tutakwenda kujua, je, huyu jini ni Ibilisi ama sio Ibilisi? Twendeni hivyo hivyo, mbele utanielewa. Msomaji, tuulize Qur'an naye tuambie nini huyu Ibilisi, au tutumie lugha ya Qur'ani, jini.
Naam, ndiyo.
Mungu hakuumba shetani, hakuumba Ibilisi, aliumba malaika anayemtii Mungu. Alipoaswi akabebeshwa sifa ya nani? Ya Ibilisi, manake sifa ya kumwasi Mungu. Sasa tuulize Qur'an tukufu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatuambia nini juu ya umbo, kuumbwa mwanadamu na jini, kaumbwa ama hakuumbwa? Msomaji, Qur'an sura ya 15
Naam. Quran 15
28 ama anzia 27 tupate kisa uzuri.
15:28 nayo inasema kuwa 15:27 28, na majini na majini
Na sawa, rudia tena. Hebu umeanzia ngapi?
27 inasema, na tulimuumba mwanadamu
Anzia 26. Naam, tulimuumba mwanadamu,
kwa udongo mkavu
kamata hiyo pointi, kwa udongo mkavu. Endelea.
unaotoa sauti unaopogongwa,
Sawa, unapogongwa
unaotokana na matope meusi yaliyovunda.
na nini yaliyofanyaje? Endelea.
Inasema na majini na majini tuliwaumba kabla
Na majini. Sawa, tuliwaumba kabla
kwa moto wa upepo
kwa moto wa upepo.
wenye joto kubwa kabisa.
Kome hapa sasa. Hapa tunaanza kupata picha nyingine. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, tunaambiwa na majini yameumbwa kwa moto mkali wenye joto. Sasa hapa tunapata picha, kumbe kwa mujibu wa Qur'ani, jini kiumbe kaumbwa, matirio yake ni nini? Moto. Mwanadamu kiumbe kaumbwa, matirio nini? Udongo. Lakini Biblia inasema kweli mwanadamu kaumbwa kwa udongo, lakini jini au shetani hakuumbwa. Na usidhani Biblia ikutaja majini, Biblia imetaja majini. Msomaji, Lawi 17:7.
Naam, nami naisoma kwa jina la Yesu.
Hayo yote ni katika nani? Ni katika jeshi la shetani. So na Mungu anamwambia Musa,
Inasema wala wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini.
wala maliza kwa wale majini. Kwa Biblia imetaja majini, Qur'ani imetaja majini. Majini haya Biblia inasema Mungu hakuyaumba majini, aliumba malaika wanaabudu, wanasifu, wanatukuza. Walipoaswi wakaitwa nani? Majini. Qur'ani inasema hapana, jini kaumbwa, matirio yake nini? Moto. Sasa je, lengo la kuumbwa ni nini? Tena nasema na majini tuliwaumba kabla. Hii kabla Inamaanisha kabla ya wanadamu. Nisikilize vizuri, wenzetu wanaamini katika ulimwengu huu, katika sayari tuliyokuwa nayo, wanachokiamini wanasema kabla ya sisi binadamu kuumbwa, waliumbwa majini, na ndio waliishi katika ulimwengu, walitawala ulimwengu, waliishi wakifanya mambo yao. Kipindi hicho mwanadamu haijulikani ataumbwa mwaka gani, lakini wao walitangulia. Baada ya kutangulia, wanasema mpaka hivi leo unaweza ukaenda mahali ukakuta kuna maeneo yanatisha. Mfano, utakaposafiri mkoa wa Tanga, wilaya ya Nkasi huko kwenda mbele huko kuelekea Mombasa, katikati hapa kuna mapango yanaitwa mapango ya Amboni. Wanasema mapango yale wanaamini ndio majini walikuwa wakiishi kando kando ya bahari, katika mito, katika mapango mbalimbali, mapango ya baharini, mapango ya ziwani. Wanasema majini ndiyo yalikuwa yanaishi kabla ya mwanadamu. Na lengo la kuumbwa ni nini? Nisikilize, nisikilize. Lengo la kuumbwa majini, lengo lake ni nini? Hata Qur'ani tupe majibu 51 56 msahafu.
51:56.
Na
Nami naisoma kama ilivyoandikwa, nayo inasema kuwa sikuwaumba majini, sikuwaumba majini na watu,
tupe habari sawa. Rudia tena, sikuwaumba majini na watu.
ila wapate kuniabudu.
Basi anasema wama khalaqtul jinni wal ins illa liya'buduna, sikuwaumba majini na watu ila waniabudu. Sasa ndio tunaanza kushangaa, kumbe tunaambiwa majini haya yalipokuwa hapa duniani yalikuwa yakimwabudu Mwenyezi Mungu. Wanasema yalifanya vizuri kabisa hayo kabla mwanadamu. Baadaye majini haya, unaposoma vitabu hivyo, tunaambiwa yakafanya makosa. Mwaka mmoja majini yakakoroga. Mungu akawaambia malaika, nendeni mkaangamize majini yameniasi, nendeni mkaangamize. Tena kipindi hicho alikuwa yanaonekana. Basi Mungu akatuma malaika, ni kweli majini yaliangamizwa hapo kabla binadamu. Baada ya majini kuangamizwa, malaika wawili wamemaliza kazi yao, wanaelekea mbinguni sasa kwa Mungu, washaangamiza. Njiani wakakikuta kitoto cha kijini kinalia. Wazazi wameangamizwa, kitoto cha kijini kinalia. Malaika wana huruma, wakakitazama, wakajiuliza, tukiangamize? Mwingine akasema tukiangamize, kamefanya kosa gani katoto haka? Wakasema tukachukue twende nacho wapi? Mbinguni. Tukamwambie Mwenyezi Mungu, kazi uliyotutuma tumeimaliza. Tulipoondoka kuna katoto cha kijini haka tumekaona kanalia, tupe maelekezo. Kweli wakapanda nacho. Baada ya kupanda nacho kule juu, wakajitetea, tumeangamiza, lakini kitoto hiki tunarudi tumeona kijafanya kosa lolote, kwa tumeshindwa kukiangamiza. Mungu akawaambia malaika, mleeni katika mikono yenu. Majini yote akaangamizwa, lakini kile kitoto kikafanyaje? Kikalelewa katika mikono ya malaika mbinguni. Sikilize vizuri, ni kisa kirefu. Majini haya dini gani? Kisa kirefu. Kakalelewa, kakakua, na alipokuwa, vitabu vya dini hiyo vinasema kale katoto kakawa kanafanya ibada, kale kajini kakawa kanafanya ibada, ibada ambayo hata malaika walimshangaa, maana alikuwa na unyenyekevu, alikuwa na mcha Mungu, mpaka wakambadilisha jina wakamwita Aba Sajida. Kipindi hicho kabla mwanadamu.
Akaitwa Aba Sajida, maana yake ni baba wa kusujudu. Huko mbinguni haendi hatua 7, Allahu Akbar, anasujudu. Haendi hatua 5, Allahu Akbar, anasujudu. Kwa hiyo alikuwa karibu sana kabisa na Mwenyezi Mungu. Jini huyo kalelewa mbinguni. Miaka ilipokwenda, Mungu akapata wazo. Nakupa kisa kamili ili ukitoka hapa ujue majini chanzo chake ni kipi, yametokea wapi. Mungu akapata wazo, akasema pamoja na hayo nataka kumuumba mwanadamu. Kaitisha malaika. Malaika wakasema utamweka huko duniani atakayefanya ufisadi na kumwaga damu. Hebu soma 2:34 isionekane nasema mimi. 2:34 msahafu. Inni ja'alu fil ardi khalifati, nataka kuweka mtawala katika ardhi. Anasemaje?
Nami naisoma kama ilivyoandikwa, nayo inasema, nawakumbusha watu habari hii tulipowaambia malaika msujudieni Adamu.
Sawa na sawa na hapo kashaumbwa, anzia 32 wazo.
Inasema, wakasema malaika, utakatifu ni wako, hakuna elimu
Sawa. Wakasema malaika, subhanaka, sio hakuna, hatuna, la elimu lana, hatuna elimu sisi,
isipokuwa ile uliyotufundisha.
ila maalamtana,
Bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima.
bila shaka. Na Mungu alipotaka kuumba mwanadamu, malaika wakasema, umba, wewe ndio mtaalamu, wewe ndio mjuzi, sasa tunajua nini? Umba. Basi kweli mwanadamu akaumbwa. Wanasema wakati ameumbwa, dongo limefinyangwa, yule ibilisi bado yuko kule mbinguni, anaona movement inayoendelea, akajiuliza, Mungu anataka kufanya nini tena hapa? Lile dongo akaligusagusa, anataka kufanya nini hapa? Wanasema hakuamini, akatumbukiza kidole kwa hili dongo liko sawa sawa. Akataka kugundua ni laini ama ni gumu, akatumbukiza kidole. Wanasema ndio leo tumepata nini? Tumepata kitovu. Wanasema kitovu ni kidole cha ibilisi wakati analichunguza hili dongo linaingilika ama haliingiliki. Bado hajaumbwa. Mwisho Mungu akampulizia pumzi, mwanadamu akawa hai. Baada ya mwanadamu kuwa hai, Mungu akamwambia nini? Mungu akawaambia nini? Huko juu hakuna binadamu. Baada ya binadamu kuumbwa akashakuwa hai, Mungu akawaambia wote walioko kule mbinguni, yani malaika pamoja na jini, aliwaambia nini? Msomaji, 18:50 msahafu.
Naam. 18:50
Swali limeulizwa sana kwenye msahafu, ndio maana tunatembea sana mitaa hiyo. Anasemaje?
inasema, nakumbukeni tulipoambia malaika
Na baada ya Adam kuumbwa, kumbukeni tulipoambia malaika
msujudieni Adamu,
msujudieni Adam, basi
basi wakamsujudia
malaika wote wakamsujudia.
isipokuwa Ibilisi.
Biblia imetaja kulikuwa na vita mbinguni, joka, Ibilisi, Ibilisi shetani. Hapa tunaambiwa wakamsujudia. Rudia tena.
Inasema, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi,
Sawa. Basi na isipokuwa Ibilisi, huyo Ibilisi yeye
yeye alikuwa miongoni mwa majini
alikuwa miongoni mwa majini, alikubali. Endelea.
na akavunja amri ya Mola wake.
Akavunja agizo la Mola wake.
Je,
Na
mnafanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu?
sawa na basi. Kwa hiyo Ibilisi walipoambiwa msujudieni Adam, tunaambiwa walikuwa mbinguni huko wote wakasujudu isipokuwa nani? Ibilisi. Vipi? Tunaambiwa innahu kana minal jinni, isipokuwa yeye Alikuwa miongoni mwa majini, amekataa. Kwa hiyo jini ambaye ni Ibilisi amekataa kufanyeje? Amekataa kumsujudia nani? Adam. Mungu amesema msujudie, akasema siwezi. Mungu akajua labda Ibilisi huyu ama jini huyu alikuwa na dharura. Mungu akamuuliza mbinguni huko, Mungu akamuuliza, akamuulizaje? Nenda 38:75 umo umo, 38
Nami naisoma kama ilivyoandikwa.
sura 38 aya ya 75.
Inasema,
Mungu ilibidi amuulize mwenzetu kulikoni? Endelea.
Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Ibilisi, kipi kilichokuzuia
Mungu akamwambia, ewe Ibilisi, wewe kipi kilichokuzuia?
kumtii yule niliyemuumba kwa mikono yangu?
Na wako mbinguni na Adamu yuko huko, hajaletwa duniani. Akaitwa na Adamu kaumbwa mbinguni, twendeke kwa hivyo, bado hapo huko, kila kitu kipo huko. Mungu anamuuliza, wewe bwana, kulikoni? Wewe jini, kulikoni? Imekuwa kuwaje umeshindwa kumsujudia yule ambaye nilikwambia nyinyi mumsujudie? Ibilisi akasemaje?
Je, umetakabari wala huna ukubwa, au umo miongoni mwa wakubwa kweli?
Je, sawa, ndio. Endelea.
Akasema,
Sikiliza majibu ya jini huyo Ibilisi anamwambia Mungu. Rudia tena. Akasema, mimi Ibilisi, mimi jini
mimi ni bora kuliko yeye,
ni bora kuliko huyu. Kwa nini?
kwani mimi umeniumba kwa moto,
Na mimi umeniumba kwa moto, na huyu jamaa huyu sawa.
na yeye umemuumba kwa udongo.
Anakwambia udongo ni giza, moto nuru. Toka lini nuru ikasujudia nini? Giza. Ibilisi anamwambia Mungu, ona alivyokuwa jeuri, alivyokuwa hana adabu, alivyopitiliza ukafiri wake. Anamwambia mimi ni bora kuliko yeye. Somaje, endelea.
Mwenyezi Mungu akasema, basi
Mungu akasema, kwa sababu umekataa agizo langu,
toka humo,
mbinguni anafukuzwa, toka humo.
kwani umebaidishwa na rehema.
Ndiyo, sikiliza vizuri, umebainishwa na rehema, yaani umewekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Ina maana kama amewekwa mbali na rehema, mlango wake wa toba umefungwa, hawezi kuomba akasamehewa. Ndio akaambiwa umebainishwa mbali na rehema. Tupe habari
Inasema,
sawa.
na hakika, na hakika
Na hakika Mungu anamwambia jini Ibilisi, hakika
laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo.
laana yangu sawa. Hebu nikuulize, kweli kwa Ibilisi kuna mlango wa rehema? Kweli kwa kauli hiyo, laana yangu itakuwa juu yako mpaka siku ya malipo, yani siku ya Kiyama. Kweli Ibilisi hapa, huyu jini kweli ana mlango wa rehema kusema ninatubu ninakubalika?
Hapana.
Mlango wake umefungwa. Akasemaje Mungu? Endelea.
Akasema,
Ibilisi akasema, Ibilisi mjanja, anajua ni wa motoni.
Mola wangu,
Sikiliza ujanja wake, anajifanya sasa mnyenyekevu, anamwomba Mungu. Rudia tena.
akasema, Mola wangu, nipe nafasi ya kuishi
Ibilisi akasema, Mola wangu, kweli mimi umenihukumia kwenda motoni, lakini naomba nipe nafasi ya kuishi nisife.
nisife mpaka siku
Na
watakayofufuliwa viumbe.
Ibilisi amepeleka ombi kwa Mwenyezi Mungu, sawa, umenihukumia kwenda motoni, sawa, lakini naomba basi pokeaga na ombi langu. Vipi nisife mpaka siku ya Kiyama? Mungu alikubali ombi lake, alikataa? Endelea.
Mwenyezi Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia Ibilisi, haya.
haya, umekwisha kuwa miongoni mwa waliopewa
Na Ibilisi amepewa nafasi ya kuishi. Ndiyo maana mpaka hivi leo Majini wapo, mapepo wapo, shetani yupo. Mungu anamwambia haya, umekuwa tayari miongoni mwa waliopewa. Endelea.
Haya, umekwisha kuwa miongoni mwa waliopewa nafasi ya kuishi mpaka wakati wa siku maalumu ya kufa viumbe vyote.
Haya, ndiyo, sawa, naam, sawa.
Hapo na wewe utakufa.
Hapo Ibilisi ombi lake limekubaliwa na mpaka leo yupo. Endelea. Sasa Ibilisi jinsi alivyokuwa mjanja, sikiliza. Baada ya ombi lake kukubaliwa kuwa umepewa nafasi ya kuishi mpaka kiama, sasa Ibilisi, sikiliza, anamwambia Mungu, anamtunishia misuli, anamwambiaje?
Akasema, naapa kwa haki ya utukufu wako,
Ibilisi akasema, wewe Mungu umenipa nafasi ya kuishi na hapa kwa haki ya utukufu wako
bila shaka
bila ya wasiwasi.
nitawapoteza wote
Anamwambia Mungu, nitawapoteza wote.
hao watoto wa huyo adui yangu
Mbele kuna Adamu. Nitawapoteza wote hawa watoto wa huyu adui yangu Adamu.
Adamu.
Mungu amechukua ahadi, Ibilisi amechukua ahadi, umenihukumia kwenda motoni na hapa sitakwenda peke yangu, nitawapoteza watoto, nitawapoteza wote watoto wa huyu adui yangu Adamu. Somaji, endelea.
Inasema, isipokuwa wale waja wako miongoni mwao waliosafishwa,
Sawa. Isipokuwa wale waja wako miongoni mwao waliosafishwa.
uliowasafisha.
Kisa kimeishia hapo. Kweli Ibilisi akatimuliwa, akatupwa duniani, lengo kumpoteza mwanadamu. Isipokuwa Mungu amemwambia Ibilisi, anasema shika hiyo point, nitawapoteza wote watoto wa huyu adui yangu Adamu, isipokuwa wale waja wako wema waliosafishwa. Kia akili, hebu rudia tena hiyo sentence kiingie.
Inasema,
Nitawapoteza wote, ndiyo
bila shaka.
saa kundi litakuwa limesafishwa. Ibilisi anasema nitapoteza wote isipokuwa hao waliosafishwa. Sasa swali, hao waliosafishwa ni kina nani na wamesafishwa na nini? Hata Ibilisi anasema hao kwao siingii. Tafakari, leo uko hapa, shetani anakutafuta, nayo tunapotoa wito njoo njoo ubatizwe, unakataa. Sio wewe. Shetani amesema nakwenda kupoteza, akuachie uende mbinguni, lazima atakutia msukosuko. Sasa anasema nitawapoteza wote watoto wa adui yangu Adam, isipokuwa wale waliosafishwa. Ina maana kuna watu wamesafishwa. Swali, hao kina nani? Wamesafishwa na nini? Mpaka Ibilisi anasema kwa hao siwezi kuingia kwao. Kina nani? Msomaji, wewe msomaji, Yohana wa kwanza
Naam, naam. Yohana wa kwanza 3:7.
3:7. Yohana wa kwanza 3. Tutafute hao waliosafishwa, ambaye Ibilisi anasema kwa hao haiwezekani. Isome.
Nami naisoma kwa jina la Yesu, nayo inasema, watoto wadogo, mtu asiwadanganye.
Na inasemaje? Sawa. Naam.
Atendaye haki hiyo na haki kama yeye alivyo na haki.
Sawa. Naam. Sawa.
Atendaye
Naam.
dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Ibilisi hutenda dhambi tangu ndiyo kampoteza Adamu, na anasema anakwenda kupoteza na nani?
Mwanzo.
Na hao isipokuwa wale waliosafishwa. Bado tunawatafuta hao waliosafishwa, kina nani? Wamesafishwa na nini? Msomaji, Petro wa kwanza,
Naam. Petro kwanza.
Petro wa kwanza, nenda sura ya pili,
Petro kwanza Sura ya pili.
Nenda Petro wa kwanza 1:17-18. Petro wa kwanza 1:17-18 nasemaje?
Nami nasoma kwa jina la Yesu, nayo
Naam. Sawa.
inasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo.
Naam. Sawa. Rudia tena.
Inasema,
Naam. Ndio.
nanyi
Naam.
mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Sawa. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, hatujakombolewa kwa fedha au kwa dhahabu.
kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali
Sawa. Tupe habari. Naam. Bali naam. Sawa.
kwa damu ya thamani
Kwa damu ya thamani.
kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa.
Naam. Sawa. Ibilisi anasema nitawapoteza wote isipokuwa wale waliosafishwa. Ina maana waliosafishwa ni Wakristo na wamesafishwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nitawapoteza wote isipokuwa wale waliosafishwa.
Amina.
Ibilisi amechukua ahadi akatimuliwa. Kweli akaja duniani akapoteza zama za kina Nuhu, zama za kina Ibrahimu, zama za kina Musa, akapoteza mabilioni ya watu. Baadaye akaja Nabii Muhammad. Sikiliza vizuri. Akaja Nabii Muhammad. Muhammad anakuja katika mwaka wa 610 anapata utume. Mwaka wa 620. Lakini kumbuka majini na malaika zake wote hawana mlango wa rehema. Kumbuka tayari shetani kashasema nitawapoteza isipokuwa waja wako wema waliosafishwa. Sasa Ibilisi anatafuta watu wa kuwapoteza, majini yanatafuta watu wa kuwapoteza. Bahati nzuri yakakutana na Muhammad. Sikiliza, amekutana nayo wapi? Mwaka gani? Mwaka wa 620 baada ya Yesu. Mtume Muhammad alifiwa na watu wake wawili muhimu. Wa kwanza mke wake Bi Khadija, wa pili baba yake mdogo aliitwa Tali bin Abdul Muttalib, majina magumu kidogo. Alifiwa na watu hao, ikabidi afanyaje? Akimbilie wapi? Akimbilie Taifu. Nini pale asalimike. Hijra yake ya kwanza. Wale watu wengine aliwaambia waende kule Habeshi Ethiopia, lakini yeye alikimbilia wapi? Taif. Ukisoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa nambari 54, akakimbilia Taif. Kule Taif tunaambiwa alipoanza kutangaza dini, ndiyo majini yakasikia yale ambayo yamefukuzwa mbinguni, yale ambayo tayari yameahidiwa moto. Muhammad anasoma, majini yakatega masikio yakasikia. Ndugu yangu, napokuambia maneno haya yawezekana yakawa magumu masikioni mwako, na mwingine anaweza akabeza na kuondoka. Usiondoke, sinakupa reference, nakupa reference. Tafuta vitabu, kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa nambari 54, mwaka 620 akakimbilia wapi? Taif. Taifu ni mbali na miji ya Maka. Alipofika kule alienda kutangaza dini. Alipotangaza dini, watu wa kule walikataa dini yake, walimwambia hatutaki, ondoka. Akang'ang'ana. Alipong'ang'ana, viongozi wa dini hiyo, viongozi wa mji ule wakawaambia watoto, mumpige mawe mpaka aondoke. Ni kweli akapigwa mawe Taifu, akakimbia. Sasa akapigwa mawe, anabubujika madamu, yeye na sahaba wake Abubakar. Ikabidi wafanyaje? Waende maporini mbali kabisa. Sasa kule mbali Wakakaa wakawa wanajifariji kwa kusoma Qur'ani, wanajifariji kwa kusoma nini? Qur'ani. Sasa wakati wanajifariji kusoma Qur'ani, ndiyo majini alifanyaje? Yalisikia inasomwa. Jana alikuwa anasoma kwa mfano, dhalika alkitabu la raiba fihi lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salat. Wakati anasoma majini anasema hicho kama kitabu chetu iko, anayesoma nani huyu? Yakaanza kufuatilia sauti, yakafuatilia sauti, mbele akamkuta Muhammadi. Yalipomkuta Muhammadi, majini akasemaje? 72:1,
Nami nasoma kama ilivyoandikwa.
sura 72 fungu la kwanza na la pili, nasemaje?
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
Na sema Muhammadi, imefunuliwa kwangu ya kuwa
kundi moja la majini
kundi moja la majini
lilisikia Qur'ani likasema,
lilisikia Qur'ani, majini yakasema, hakika sisi majini, hakika sisi
hakika hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
tumeisikia Qur'ani ya ajabu
inaongoza katika uongofu,
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo sisi majini tumeiamini, wala na
kwa hivyo tumeiamini, wala wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
nani na majini yameamini Qur'ani. Lakini kumbuka majini hayo Mungu ameyafungia mlango wa rehema motoni. Kumbuka majini hayo anasema tutakuwapoteza wote watoto wa huyu adui yetu Adamu, isipokuwa wale waliosafishwa. Majini anamwambia Mungu, majini haya yanamkuta Muhammadi, Muhammadi anafanyaje? Anayasilimisha. Sasa kama majini haya yamechukua ahadi, tunakwenda kupoteza majini hayo yamemkuta Muhammadi, yatakuwa yamemfanya nini? Hapo panahitaji maandamano. Uelewi kweli mpaka Roho Mtakatifu hapo, si pako wazi. Amesema nakwenda kupoteza. Ni kweli akamkuta bwana mkubwa, majini yakasilimu. Baada ya kusilimu ikawaje, msomaji? Mstari wa 14, mstari wa 14, majini anasema
Naam, inasema nasi nasi wamo miongoni mwetu
nasi wamo miongoni mwetu waliofanya nini?
waliosilimu, waliosilimu
Kwa hiyo majini dini gani?
Waislamu.
Jini huyu alimwambia Mungu, nakwenda kupoteza wote watoto wa adui yangu nani?
Adam.
Na amekuja akamkamata Muhammad, atakuwa amemfanya nini?
Yep.
Jibu mwenyewe. Atakuwa amemfanya nini? Jibu mwenyewe. Kwa moja kwa moja ahadi ya majini inatimia, tunakwenda kupoteza isipokuwa hawa. Na ni kweli. Hasa nikuulize, Qur'ani imesema majini, Mungu anasema nyinyi mnakwenda motoni, mlango wenu wa rehema umefungwa, hamwezi mkatubu nikapokea toba yenu. Mungu amefunga mlango. Leo tena ameyasilimisha, anataka kufanyaje? Kuyarudisha kule kule. Wewe utaweza? Mungu kayafukuza, wewe utaweza kuyakaribisha? Ina maana ni kweli wamefanikiwa kupata watu wa kuwapoteza. Sasa majini baada ya kusilimu kuonekana kweli yanaweza kwenda mbinguni. Siku moja baada ya kusilimu yakajaliwa, sisi tushasilimu, sisi tushakuwa Waislamu, tukatesti kunaingilika ama kuingilika. Sasa sikiliza, kama kweli mlango wa rehema utakuwa toba yao imekubaliwa, hakika wataenda mbinguni. Mbona malaika wako mbinguni? Lakini kama watashindwa, huyo atakuwa amekuja kuwapoteza. Sasa tuulize, je, sasa hivi wanaweza kwenda kule mbinguni kama malaika wanavyokwenda? Msomaji, wewe msomaji upo kweli?
Naam, naam, nipo, ndiyo.
72
72.
8-9
Nami nasoma kama ilivyoandikwa, nayosema, inasema nasi
inasemaje? Sawa, hayo majini anasema, rudia tena, nasi
nasi tulizigusa mbingu, tulizigusa mbingu.
tulifanyaje? Baada ya Kusilimu, yakasema labda toba yetu imekubaliwa, tukajaribu kuingia, mbona malaika wapo? Wakajaribu kugusa. Anasema nasi tulizigusa mbingu. Tupe habari.
Tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi.
Sawa, umeiona hiyo, haziingiliki, zimejaa walinzi, majini hayana nafasi ya kuingia, mbingu zinalindwa. Wewe umeasilimisha, utapeleka wapi? Leo zinduka, iko kitu ulichokikalia rafiki kibovu. Wewe imani yako ni sawasawa, umekaa juu ya kuti la mnazi, upepo ukija wewe na kuti mnakwenda chini. Sasa kimbia kabla ya upepo hujafika. Majini yamesilimu, anasema sasa tushakuwa Waislamu tayari, sasa ngoja tukatesti, kuna ingilika. Rudia tena.
Inasema nasi
Sawa. Majini anasema nasi tulizigusa mbingu, tulikwenda mbinguni
tulizigusa mbingu, tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi
tukaziona zimejaa walinzi
wenye nguvu na nyota zing'arazo.
wenye nguvu. Sawa. Basi kwa sasa majini hayana tena nafasi ya kuingia mbinguni kwa sababu mlango wao umefanyaje? Umefungwa. Umemaliza ya tisa,
Inasema na hakika,
twende ya tisa. Majini anasema hakika.
na hakika tulikuwa tukikaa humo.
Sawa. Ndio kipindi kile kabla hujatimuliwa, anasema tulikuwa tunakaa mle, lakini sasa tena tukaenda, kuna mlinzi kule, hatuwezi tukaingia. Wamefanyaje? Wamelaaniwa, wametimuliwa. Wewe unasema mwazilimisha, unawakumbatia. Anasema tulikuwa rudia tena msomaji. Naam, na hakika
Inasema na hakika tulikuwa tukikaa humo
tulikuwa tukikaa humo mbinguni.
katika baadhi ya makao ili kusikiliza,
Sawa, tupe habari. Lakini sawa,
lakini anayetaka kusikiliza sasa,
anayetaka kusikiliza sasa siri za mbinguni,
anayetaka kusikiliza sasa atakuta kimondo
naam, atakuta kimondo
kijinga cha moto kinamvizia.
kikifanyeje? Kwani watakwenda mbinguni hapa? Watakwenda mbinguni hapa? Wanasema ukitaka kwenda kijinga cha moto pyu, wewe umewasilimisha, utawapeleka wapi siku ya mwisho? Sasa sio wewe umewasilimisha, bali wao wamefanyaje? Wamekupoteza. Leo zinduka. Sisi tuko pamoja nyinyi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale mwenzangu na mie takbir. Mtakubali tu leo, mtakubali. Kwa hiyo moja kwa moja habari ya majini, Biblia imesema makazi yao moto, wamewekewa moto tayari wao na malaika zao. Qur'ani inasema wamelaaniwa, hawana nafasi ya kutubu. Anayetaka kwenda kijinga cha moto kinamvizia. Alafu anasema bwana majini, bwana ndugu zetu, bwana bwana Waislamu wenzetu. Sio Waislamu wenzio, wao wamefanikiwa kukutota wewe. Wewe ulikuwa usafishwe na nani? Usafishwe na damu ya Yesu. Ndiyo maana anasema nitawapoteza wote isipokuwa wale waja wako wema waliosafishwa, uliowasafisha. Hao ndio wanafanyeje? Hao ndio shetani hawezi kufanyaje? Hawezi kuwagusa. Lakini wengine wote wameguswa. Na usiku wa leo nitakuonyesheni hapa katika skrini. Pepo limemwingia mtu, mwanadada fulani Saudi Arabia. Amekuja kiongozi wa kidini, baada ya kuiamuru toka, analisilimisha. Dada utamsikia anatoa sauti nzito. Ni binti mdogo, lakini sauti inatoka hapo bass, mungurumo mkali. Kumbe pepo lilikuwa limeingia, na kiongozi wa dini baada ya kulitoa analisilimisha. Kulipa nini? Kulipa dini. Kwa hiyo hatusemi Muhammad amesilimisha, bali tunasema majini yamefanikiwa kufanyeje? Kumchukua Muhammad. Na Muhammad akawapambia watu, sisi na majini damdamu, Waislamu wenzetu na nini. Kumbe wao wamefanyaje? Ndio wamewachukua nyinyi. Kwa moja kwa moja majini ni dini hiyo, na lengo lao ni nini? Ni kupotosha. Sasa kabla Kujua majina yao na mahali wanapokaa. Ni kweli inaaminika msikitini yako majini. Hii iko wazi. Mimi nimekuwa imamu miaka mingi, na ndio maana huwa tunatoa tahadhari hata anaposilimu Mkristo mgeni kwa Muislamu, tunamfundisha dua ya kuingilia chooni na dua ya kuingilia msikitini. Na unapokwenda msikitini ndio unatoka nyumbani pa pa pa, huu ndio mlango wa msikiti. Ukivuka lazima ufanyeje? Utangulize mguu wa kulia pap. Ukitanguliza mguu wa kushoto, kitakachokukuta usilie na mtu. Sasa kama ndio ndugu zako, kizaazaa tena cha nini? Ukiingia chooni lazima uombe dua, utangulize mguu wa kushoto uombe dua. Ukiingia ovyo ovyo yanakubana kule. Ina maana sio huyu kafanikiwa kuyasilimisha, bali yenyewe yamefanikiwa kumchota. Alafu wewe tunakwambia tufanya, tunakutolea wito, njoo kwa Yesu, hutaki. Tufanye nini? Sasa tunakwambia wazi, wewe toka umezaliwa ushasikia mkutano, ushakusikia mahubiri ya mkutano wa Injili kama huu. Tunafanya hivyo kwa sababu tunakupenda, ili kama motoni uende mwenyewe. Lakini wewe sisi hatusemi umeasilimisha, bali yenyewe amefanyaje? Yamefanikiwa kukupotosha. Sasa tutathibitisha vipi kuwa yapo? Kama ni msikitini, tutathibitisha vipi kuwa yapo? Leo nakupa kazi, japo mji huu umekuwa na makelele. Unapokaa katika miji ambayo kumetulia tulia, lakini leo chunguza, kuna adhana mbili. Hata Muislamu wewe najua mwingine Muislamu huyajui haya. Mimi nimesoma elimu hii Pemba Mnazi miaka 3 nasomea majini, ni mtaalamu. Leo chunguza, kuna adhana za namna mbili. Adhana ya kwanza inasikika saa 9:10 ama inaweza kwenda mpaka 9:30, hapo ikichelewa hapo katikati. Hii ya kwanza. Ya kwanza hii cha ajabu unaisikia, lakini unaisikia inapigwa, unaisikia kana kwamba anayeadhini yuko mbali, unaisikia kwa mbali, na yule wa mbali anaisikia kwa mbali, na yule wa mbali anaisikia kwa mbali. Ni muda majini yanaitana. Hii ya kwanza. Leo Mungu akuondoshee usingizi kuanzia saa 9 mpaka saa 11 leo. Hii ya kwanza. Alafu sasa ya pili sasa utaisikia saa 11:05 au 11 kamili au saa 10:50. Sasa hii ndio ya kawaida, utasikia msikiti bado anaadhini. Sasa ndio ya kawaida, sasa inasikika kwa karibu kabisa, yenyewe usikii kwa mbali, inasikika kwa karibu kabisa. Hii sasa ni ya kawaida. Leo omba Mungu katika somo hili akuondoshee usingizi kuanzia saa 9 mpaka saa 11. Utakuja kuthibitisha anayosema. Adhana mbili, ya kwanza inasikika kwa mbali sana, ujue ni adhana ya majini. Ya pili ya kawaida sasa ya waumini wanaitwa kwenda kuabudu. Hilo la kwanza. La pili kuthibitisha kweli yapo. Sasa hapo haitoshi kusikiliza, hapo niangalie. Hapo fanya nini? Niangalie. Na baada ya kumaliza hiki ninachotaka uniangalie, nitanukuu kitabu. Tunacho, nitakinukuu. Niangalie kile ambacho nitakachofanya. Ni kuwa upo katikati ya swala, umemaliza swala haikamiliki. Yaani sasa umeshasujudu, baada ya kusujudu umekaa mkao unaitwa atahiyatu. Tahiyatu, mkao wa salamu kumsalimia Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio unaitwa mkao. No. Sasa unapomaliza ile sala, baada ya kumaliza unatakiwa sura yako hii ugeuze upande wa kulia, upande wa kushoto. Unahakikisha ncha ya kidevu inakuwa mkabala wa bega. Unafanyaje? Unasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Waliosali alasiri walifanya hivyo, watakaosali magharibi leo watafanya hivyo. Kwa nini wanafanya? Maana yake unatoa salamu mbili. Salamu mbili hizi unasalimia viumbe vitatu kwa mujibu wa kitabu kinaitwa Arshad Muslim.
Ambacho kinasema unasalimia kwanza binadamu mwenzio aliswali upande wa kulia na kushoto. Pili, wanaamini panakuwa na malaika, unawasalimia. Tatu, unasalimia ndugu zako wa kijini ulioswali nao upande wako wa kulia, upande wako wa kushoto, yaani unaambia amani ya Mwenyezi Mungu majini iwe juu yenu, amani ya Mwenyezi Mungu majini iwe juu yenu. Basi na nyinyi kaombeni, nimemaliza. Sasa hapo nani kamchota mwenzake? Jiulize, ile salamu namsalimia nani? Hata ukisali peke yako nyumbani lazima usalimie kulia na kushoto. Swali, unamsalimia nani? Vitabu vinasema unasalimia majini. Kweli jini la kulisalimia? Mungu anasema jini makazi yake moto. Muhammad amekuja kayarudisha, wewe unakuja unayasalimia, unaambia amani ya Mwenyezi Mungu majini iwe juu yenu, amani ya Mwenyezi Mungu majini iwe juu yenu. Inna lillahi.
Wa inna lillahi.
Leo kufanya ni maamuzi. Leo njooni kwa Yesu. Mimi mwenyewe nilikuwa huko, nimecheza sana na haya majini, alafu ni mtaalamu, naweza nikafundisha vizuri.
Amina.
Mwingine anaweza kaeleza majini bila kujua kisa chake, chanzo chake. Watu wanajivuna dini yetu nzuri imesilimisha majini. Mimi nakwambia umekosea, umekosea. Jini amefanikiwa kukupoteza, kwa maana tayari amechukua ahadi atakupoteza. Sasa muda unatuacha, twende katika majina. Ndio maana niliwaambia wazee hawa, wiki mbili uwezo ukafanya mkutano. Somo la majini siku hizi tatu. Kesho tuna somo jingine, tutarudia majini. Mbele bado nusu saa tumalize, utanimaliza majini. Kwa kuna masomo mengine marefu yanalala, unamalizia siku ya pili, unajitanua, unajitanua. Sasa tunakwenda haraka haraka, mengine tunayaacha. Kwa hiyo mkutano wiki tatu, kama si wiki tatu, siku 40, mfungo wa Yesu, na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tunapokuja katika habari za majina na mahali yanapokaa majini haya, japo ya misilimu, japo muda wa ibada yanakwenda kuswali msikitini, lakini majini si mazuri, majini ni mabaya. Ubaya wake watu wanayatumia kwa ushirikina, wanayatumia kwa uchawi, wanayatumia kwa uganga. Sasa wanayatumia vipi? Ngoja nikwambie, kuna jini ukoo, kuna ukoo wa kwanza wa kijini, napenda kuutambulisha kwenu, unaitwa Al-Mar'un Afirati min aljinni. Kumtaja ujipange, vinginevyo utatoa kohozi. Anaitwa Al-Mar'un Afirati min aljinni. Jini huyu ama ukoo huu ni moja katika ukoo mbaya uliolaaniwa. Ni kama vile Qur'ani ilivyosema, laana yangu itakuwa juu yako. Ni kama vile Biblia inavyozungumza, haya makazi yao ni motoni, yamelaaniwa. Na ukoo huo cha ajabu unaitwa Al-Mar'un Afirati min aljinni, kuwa ukoo wa Afirat uliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Yenyewe anajikiri ukoo wao ndio huo. Alafu unafanyaje? Unaapa dini eti haya mezetu. Wewe majini angekuwa ndugu zetu, mimi ningechomoka huko. Nimejua hapo kutikavu, na wewe leo nakupa siri, chomoka, njoo kwa Yesu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa jini huyu anauzwa mara nyingi mtaani. Kuna watu wanasema mzee fulani bwana mtaalamu wa kutengeneza majini, unamchezea, yaani ule ukimchezea kesho wamki, mtaalamu wa kutengeneza majini. Ngoja niwaambie, hivyo ni vitisho, hivyo ni vitisho ulimwengu mzima. Katika sayari tuliyokuwa nayo Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutengeneza majini. La, kwa sababu gani? Kwa sababu majini ni viumbe vilivyoasi, ni roho zimemwasi Mwenyezi Mungu na ameziahidi moto, lakini shetani ametengeneza science kuwa kwa sayansi yako utakayopita unaweza ukawasiliana na nini? Na jini. Sasa kuna namna ya kumwita jini, kuna namna ya kumwita jini. Sasa ukiwa wewe uko mtaani hapa Mabibo, sasa tunaingia katika fikra ngumu, biashara za foleni. Huyu anauza duka, huyu duka hilo hilo, huyu anauza duka, huyu stationari, huyu stationari, huyu stationari, hapa kinyozi, pale kinyozi, pale kinyozi. Mkusanyiko huo si salama. Ngoja niwaambie, huo si salama. Hata hapo sokoni, si soko liko hapo soko, ingia mle sokoni kama una macho mapevu. Ukiingia mle sokoni kama una macho mapevu, utaona kuna wengine wanauza biashara wakiwa uchi mle ndani kabisa. Utaona wengine, utasikia wengine, ama utaona wengine wanauza biashara lakini ni mandondocha, wamekufa miaka mingi kabisa na familia zao zimewasahau. Ukiingia mle utakuta wanafanya biashara, wanauza. Hayo ngoja jua lizame, ngoja jua lizame, nitakuonyesheni kwenye skrini. Watu wanaua watu, wanawafanya mandondocha kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya shughuli. Sasa ndio maana nakwambia biashara ambazo zilizopangana, huyu biashara hiyo hiyo, huyu biashara hiyo hiyo, hatua tano tena hiyo hiyo, hapa M-Pesa, hatua mbili M-Pesa, hatua tano M-Pesa, hapo si salama. Ukiwa na macho mapevu utaona kizaazaa. Sasa mtu anataka nini? Anataka adhoofishe biashara yako, anataka adhoofishe bahati yako. Kama ni msichana usiolewe mpaka umeingia kaburini. Na wanaweza. Muda umetuacha, na kesho asubuhi mimi silifundishi, mnataka wenyewe wiki mbili. Muda umetuacha, lakini wanaweza. Mnaposema wanaweza, wewe nisikilize tu, wanaweza. Wakikuona wewe umepata kazi nzuri, ama nyumba yako nzuri, una kigari, familia. Sasa ndio jini huyu anatafutwa. Mganga mchawi anakwenda kwa mtaalamu kununua kwa wenye uwezo wa kuwaita. Ye haiti, ye ananunua. Akishamnunua anamweka katika mashimo ya choo. Kweli sasa hivi tuna vyoo vingi vya kufresh, lakini vyoo hivyo bado vimepeleka pipe nje. Utakuta kuna nyumba nyingine kando la choo kapaipu kapo ugokoni au kapo kiunoni. Hiyo nyumba itilie mashaka, ujue humo kuna vitu vinaingizwa na kutoka. Fanya uchunguzi. Pepo linachukuliwa linakwenda kutumbukizwa. Kalinunua kwa pesa zake. Huyu sasa ni mtaalamu, ni mganga wa kienyeji, kanunua, anakwenda kulihifadhi. Na ndio maana ukaenda kule vijijini, aidha ukaishi kule Mkuranga, ukaenda kuishi Kimanzichana, ukaenda kuishi kule Gwata, umeenda kule wapi Uzaramuni ama Unengerekoni, unaweza ukatafuta chumba. Mwenye nyumba akakwambia, mwanangu, hapa chumba kipo, lakini masharti yake hapa, mwanangu, ukitaka kwenda msalani piga hodi mara tatu, chumba kipo kizuri tu. Na ukifika pale mlangoni, mlango ukiingia msalani, unakuta kweli piga hodi mara tatu. Ukipiga mara moja ukaingia, umeumia. Nyumba hiyo si salama, kuna kitu kimewekwa, wanahifadhiwa katika vitu vichafu, kwa maana ukoo huo unaitwa almarun, umelaaniwa. Sasa lazima uhifadhiwe katika mahali pachafu. Sasa anahifadhiwa. Sasa huyu sasa uko hapa mtaani, unaenda mambo yako, maisha yanakuendea sawa. Wazee wa mtaa kama hapa wanasema, kwa nini yule kami hapa juzi juzi anataka kutufunika, kwa nini yule? Wao sasa wanakwenda kwa mtaalamu huyu. Sasa wakifika pale, sasa nini kinafanyika?
Wanakutengenezea kafara. Kivipi? Hatua ya kwanza, pepo litatolewa katika shimo la choo. Litatolewa vipi? Kama mtu ni nyumba yake choo kile amekizungusha, basi watatumbukiza vitu. Cha kwanza watatumbukiza kitu kinaitwa ubani marashi. Ubani marashi. Ubani marashi unaochoma hapa nusu kilomita harufu inasikika. Hatari. Achana na ubani huwa anatumia Wakatoliki kanisani, ule unaitwa ubani baridi. Kuna aina tatu, kuna ubani maka, ubani marashi, ubani baridi. Baridi ndio tunatumia hata makanisani, lakini nazungumzia ubani marashi. Ukiumwaga hapa, unajua majini yanapenda manukato, na ndio maana nimesema ili somo ni fupi, tungeingia kiundani zaidi upande wa perfume, upande wa madhahabu dhahabu, upande wa shanga shanga kina mama. Inasikitisha, wanapenda vitu vinavyonukia nukia. Sasa unamwaga katika ile shimo ubani marashi, unamwaga uvumba bahari, unamwaga na maji ya maiti. Swali, maji ya maiti mganga anayapata vipi? Mganga haoshi maiti, kapata vipi maji ya maiti? Ngoja nikwambie, hapa tumekosa nafasi ya kufundisha somo la wafu. Somo la wafu, tungeingia humo ndani kwenye somo la wafu ndio mngejua maji wanayapata vipi. Mtaa kama huu kunakuwa na watu maalum, kazi yao kukamua mtu. Mtu akifa, fulani amekufa, basi tunakuja kumuosha. Sasa tunapokwenda pale kuosha, watu wanaingia na vitu vyao. Mimi elimu hii ya kuosha maiti, kuchukua chukua vipande na nini, nimefundishwa na shekhe wangu, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Sheikh Muhammad Makago. Alikuwa anakaa Keko magereza, ndio kanifundisha elimu hii, na tulikuwa tunakwenda kuosha maiti. Sasa unapokwenda kuosha maiti, si wote, wengine ni waaminifu, lakini wengine si waaminifu. Na wanapoingia katika kile chumba cha maiti wakachimba ufuo, mle ndani kunakuwa na watu watatu. Watu watatu hao, mwana ndugu pale hayupo, watatu tu ndio kazi yao kuosha. Vyeo vyao, soma jina, vyeo vyao. Mmoja cheo chake anaitwa kijingi, mmoja kiguzo, mmoja mshikakata. Sasa mimi usiniulize ulikuwa kijingi, kiguzo au mshikakata, hilo swali lisije. Hii ni vyeo vyao. Sasa wakiingia mle ndani, shimo linachimbwa, kisomo kinasomwa. Sasa haya ndio tungeyajua uzuri katika somo la wafu, lakini hapa limekosa nafasi. Kesho wito wa mwisho tunaondoka, kesho kutwa tunaondoka. Sasa watu mle ndani, nje kisomo kinasomwa, ndani maiti anaandaliwa. Anapoandaliwa, wengine si waaminifu, wanafanyaje? Wanachukua vipande vya sanda vya maiti, wanachukua viungo vya maiti, wanachukua mpaka nywele za maiti. Tena mbaya zaidi, nywele zenyewe sio za kichwani wala sio za makwapani, za segelea, anaziona mfungwa peke yake. Na hawakati kunyoa, wananyotoa nyoto, wanataka na ile mizizi mizizi yake. Watu wanafanyaje? Ndio ukaenda huko sasa, wanafanyaje? Unavikuta. Sasa hawa waoshaji si wote, uninukuu vizuri, si wote, wengine waaminifu, lakini wengine si waaminifu. Sasa mimi nitoe wito, unapotokea msiba, ima Mkristo au si Mkristo, katika chumba cha ufuo, we ingia kule. Usipoingia, tulienda kuzika, tulienda kuosha maiti hapo wapi? Tandika Magrue, Tandika iko huku, Tandika Magrue. Tumefika pale, tumeosha maiti. Cha kushangaza wale mabwana niliyokuwa nao, akikipindi hicho mimi bado nilikuwa bado ningali kijana mdogo. Cha kushangaza wao hawakuchukua vitu vya marehemu kwa kuchukua, kwa kukata kadhalika. Wao waliuza maiti nzima, maiti nzima ilipigwa bei. Sasa utajua imepigwa bei. Tumeosha pale, nikaona wenzangu wamechukua shazia. Shazia ni sindano la kushonea mkeka ama jamvi. Nikaona wenzangu wamechukua ile shazia, Wanamuingiza maiti katika ubavu wake huu juu ya sikio, wanalishindilia kwa mikono ti, ti, na hakuna ndugu, tuko sisi tu tunaosha maiti. Watu wanaogopa kuosha maiti. Ingia maiti yako, baba yako amefariki, mama yako amefariki, wako umeita kuosha, wewe usicheze mbali, dunia imekwenda mbali. Nyeti za maiti zinakatwa hapo, kwa sababu ikishaoshwa pale, ikishafunikwa nguo, huwezi kuona chochote, kila kitu kinakwenda. Unaona? Sasa wakawa wanalipachika ile shazia mpaka limeingia lote. Na wauliza vipi? Wanasema wewe ndugu, tulia, chako utapata baadaye. Tena kimya. Sikujua hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Maiti imeuzwa kwa shilingi 250,000 mwaka huo. Leo maiti inauzwa shilingi ngapi? Na inauzwa hao wenyewe, wewe ndio umewaita waje kuosha, na hao wamepatana na wachawi kwa tunamtaka huyo mtu kwa namna yote. Wao sasa kwenda kwa ukoshaji na maiti wanapiga bei. Sasa unaona shazia ni kweli shazia, lakini kumbe kile ni chombo cha mawasiliano. Mmemzika usiku, wanakuja na vifaa vyao, wanamtoa, wanabeba. Haya nitakuonyesha leo. Kuna mtoto alizikwa wapi? Alizikwa Mwanza, kitoto cha miaka 3, miaka 4, ukapita mwaka mzima, mwaka mzima ukapita, kitoto cha Kikristo tena hicho chenyewe waliweka katika sanduku wakazika, mwaka mzima umepita. Baadaye kitoto kile kikaonekana, kitoto kuonekana, kikaonekana Segese huko mbali kabisa kuelekea Kahama vijijini, kikaonekana kinazubaazubaa nini, serikali ya mtaa pale kakitangaza, basi familia ikajitokeza. Sasa baada ya familia kujitokeza, polisi wakapata taarifa, polisi ikaenda kuomba kibali mahakamani wafukue kaburi. Kweli wakafukua kaburi, hawajakuta kitu pale, hawajakuta chochote, mpaka sanduku hawajalikuta. Hii ngoja giza liingie, nitakuonyesheni hapa. Hatuwezi kusema kitu kwa kubahatisha, tunakuonyesha ulimwengu umekwenda mbali. Umefiriwa na mtu wako, umeita waoshaji, usicheze mbali. Ukiwapa nafasi wanabeba mpaka maji ya maiti. Sasa leo sio siku ya somo la wafu, mngelipata hili ndio mngefaidi. Leo somo la majini. Sasa katika mazingira hayo, vitu hivyo vinatumbukizwa katika lile shimo. Baada ya kutumbukizwa katika lile shimo, kisomo pale kinafuata sasa. Kisomo kitasomwa. Baada ya kisomo kusomwa, yule kiranja ama mkuu wa msafara, sasa hapo mtazama, atainama hivi kama anarukuu. Baada ya kuinama, macho yake yatakuwa katika shimo, anachungulia, na kinywa chake kitakuwa kiko wazi. Anafanyaje? Anabeba ile harufu inayotoka katika lile shimo. Sikiliza vizuri. Kisomo kinasomwa, na kisomo hiko kinatakiwa kisomwe na watu wa namba ya witri isiyogawanyika kwa mbili, aidha watu watatu ama watano ama wasaba ama saba au tisa. Tisa ni wengi sana, lakini sana sana wanakuwa watano. Sasa kinaitwa kisomo cha witri, yani uchawi. Alafu uchawi mnataka kusudi wenu mumroge mtu, alafu tena na uchawi wenyewe mnafanyaje? Mnauroga ili nini? Usije ukaonekana. Kisomo kitasomwa. Baada ya kisomo kusomwa, kimechanganya, utaona kuna moshi unatoka katika tundu la choo au katika pipe ya maji machafu, moshi unatoka mweupe. Sasa unadhania moshi, kumbe jini anakuja kwa njia ya mvuke. Na ukiranja wetu ameinama, mvuke unaingia kinywani. Sasa tukishaona vile, au nitumie lugha nzuri, tulivyokuwa tukiona vile miaka ya nyuma. Hata hapa pia kuna wataalamu wa lugha wasema ustazi na bado anaendelea, tulishachaga. Sio tena nashuka hapa tena hata nakupa mkono naogopa mkono, tulishachaga. No. Sasa baada ya tukio hilo, kisomo kinaendelea mpaka moshi wote unaisha. Moshi ukishakwisha, ndiyo yule mtu anafanyaje? Yule mtu anafanyaje? Anajibamiza, anajipiga katika viwambazi, anajichanganya katika viwambazi. Sasa wakati anajipiga katika hali kama hiyo,
Takbiri, Islami ndio nini?
ngoja rafiki apite, Kwa furaha yake.
Islami ndio nini?
Hakuna Kristo hapa. Kristo anataka hela.
Haya, inna lillahi.
Kristo anataka hela.
Haya,
Takbiri, Islamu imeshinda. Roma inaanguka. Roma inaanguka.
haya, ndio hivyo hivyo.
Islamu imeshinda.
Sasa katika mazingira hayo ndivyo ambavyo kinapoonekana kitu kama hicho, yule kiranja wetu tayari amechanganyikiwa, anayumba, na baada ya kuyumba, ina maana ndio pepo limeingia katika kinywa chake. Na hapo tutaendelea kusoma, tutaendelea kusoma mpaka mtu yule anapoteza fahamu, anaanguka. Akishaanguka, kisomo kinaendelea, anakuja anazinduka. Anapozinduka sasa, ufahamu wake wote umekufa. Pale mnaanza kuongea na jini. Sasa anatumia nini? Anatumia mdomo wa yule kiranja, lakini yule kiranja hajui nini kinaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Nini majini leo useme ya misilimu, sasa ndugu zetu tunayo. Nini kinaendelea? Sasa tukishaona hali hiyo, akianza kuzungumza pale pale tunapaswa tumwahi. Tunamwahi vipi? Tunamwambia nahnu laisa liarabia, nahnu sisi, laisa liarabia, sio Arabu, nahnu liajamia, sisi ni watu weusi wa Ajemi. La atakallamu lughati arabia sahiha, hatujui kuzungumza ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Atakallamaka fi Swahilia, tunaomba tuzungumze na wewe katika lugha ya Kiswahili. Inabidi mfanyeje? Mliwahi. Kama msipoliwahi, maanake linapopanda lenyewe linaweza likazungumza Kichina, likazungumza Kihindi, likazungumza Kimasai. Sasa lazima mliwahi. Kwa bwana, tumekuita sisi wa Afrika Waswahili tunaongea Kiswahili, tunaomba tuzungumze na wewe katika lugha ya Kiswahili, lakini kama usipoliwahi likakuuliza swali Kichina hujui, unang'ang'a macho. La pili Kihindi hujui. La tatu anachokifanya anatumia mkono ule ule kiranja, anakupiga kibao hujapata kupigwa toka kuzaliwa, pa na kibao cha jini ukwepi, yeye analenga ukwepi. Tembea mitaani, sio mimi, tembea mitaani. Mitaani utakuta watu wanatembea, taya zimepishana, zimekwenda pembeni. Hujaona baadhi ya wazee wewe unadhania ugonjwa, kumbe kapigwa kibao na nani? Na jini. Alafu nasema huyu ni nani? Huyu ni ndugu yako. Kwa kuna hali ya namna hiyo. Sasa baada ya hapo ndio sasa tunamshtakia sasa, tumekuita mtaani kwetu pale, bwana mwenzetu kafungua biashara, usipime, yaani biashara mpaka yeye amalize ndio sisi tuuze, au dharura siku yeye asije ndio sisi tunauza. Lakini anapofungua yeye, sisi biashara haziendi. Anapofanya hivi yeye, sisi biashara haziendi. Anapofanya hivi yeye, yani ina yule anayefanya biashara nitamtia mkosi yeye, au kama sasa unarogelezea mtu asiolewe, nitamtia mkosi yeye, au kama ni hivi nitamtia mkosi yeye, nitamtia mkosi yeye. Inafika mahali mnakubaliana, mkishakubaliana basi mnaondoka, inabaki nini? Kutekeleza. Sasa kwenye kutekeleza sasa, ili jini likufikie, kwenye kutekeleza ili jini likufikie inakuwaje? Hatua ya kwanza inatakiwa lazima jina la huyu anayekusudiwa kurogwa na jina la mama yake mzazi. Mfano, mimi naitwa Yahya, baba yangu Omari, mama yangu Ashura. Sasa ili mtu aroge atatumia Yahya Ashura. Umeiona hiyo? Jina la mama linatakiwa. Kivipi? Wanasema mama ndiye anayejua siri ya mtoto, wanasema aijuaye mzazi. Kivipi? Mama inaonekana kweli ni mwanawe, baba ni sawa mwanawe, lakini je, ni kweli mwanawe?
Yawezekana huyu mama anakwenda sokoni kununua mboga, muuza genge anafanyaje? Anamuongeza samaki, ananunua kitunguu, anamuongeza bizari, ananunua nyanya, anamuongeza pilipili. Sasa unadhani anaongeza, kumbe jamaa anawekeza. Siku ya kulipa ndio tarehe mbaya. Wewe baba umeenda kazini, unashughulika na mambo yako, na ndio mama anakwenda kutenda kwa kulipa. Bahati mbaya mimba inaingia siku moja. Wewe mzee uko kazini, unarudi nyumbani, huna wasiwasi na mkeo, unalala naye. Baada ya wiki mwanamke anaanza kutematema mate. Unauliza vipi? Asema wewe wako ulichokifanya juzi ukijui, si ndio mate sasa matokeo yake. Kumbe mimba akaipata kwa nani? Kwa muuza genge. Sasa ukiroga kwa jina hilo la baba huyu, huwezi mtu akarogeka. Ili arogeke jina lake na la mama yake. Sasa linatakiwa sasa hapo kwenye kilinge, ili wewe urogeke, biashara yako isimbaratike, maisha yako yawe magumu, biashara shughuli zako zisiendelee, hata kama umekopa benki ushindwe kulipa mpaka zamani uliowekwa ichukuliwe na benki. Watu wanakufanyia, watu wanafanya. Sasa swali, jina la mama linapatikana vipi? Kilingeni pale jina linapatikanaje? Rahisi, sikiliza. Unapolala usiku, kuna ndoto nyingine si nzuri, ndoto za kuota unakula, ndoto za kuota unaongea. Sasa unatupiwa jini la utambuzi, umelala unaota unaongea, na hata chumba jirani fulani, sio peke yake huko anaongea na nani? Sio peke yake huko anaongea na nani? Kumbe nini? Kumbe pale unaulizwa jina lako nani, mama yako anaitwa nani, shangazi yako anaitwa nani, bibi yako anaitwa nani? Unataja yote katika njozi. Wanachukua jina hilo, linafika pale kilingeni. Likishafika pale kilingeni, sasa utaratibu unafanywa upi ili sasa jina lidhurike, ili wewe sasa udhurike. Baada ya kuchukua hilo jina lako na la mama yako, watatengeneza kitu kinaitwa tarasimu. Karatasi moja nyeupe ya A4, utachukuliwa wino wa safarani, jamii ya makapen, atachovya, ataandika jina lako kwa Kiarabu, la mama yako kwa Kiarabu, na picha la jini litachorwa pale katikati, na herufi ambazo zinazofanana zitakatwa ziwe herufi zisizofanana. Zikipatikana herufi zisizofanana, kichawi wataangalia, watajua una nyota ngapi, watazipunguza nyota zako. Alafu karatasi ile sasa itafungwa mara mbili au mara tatu ile karatasi, alafu zitachukuliwa nyuzi, sio kamba, nyuzi, kitambaa kama hiki cheupe, wanachukua nyuzi za sanda ambaye mtu mwenyewe amefariki kashazikwa siku nyingi, kitambaa mabakibaki hapo, wananyotoa nyuzi saba, nyuzi ya kwanza, ya pili, mpaka ziwe saba. Alafu ile karatasi chini wanatoboa kidogo kidogo, wanaifunga. Alafu karatasi ile sasa itaangaliwa imetoa majibu ya kichawi ngapi kwa ngapi, na hapo ndipo wewe unakwenda kukinywea. Huo ukoo mmoja majini wanakoo karibu koo 70,000 koo za majini. Sasa hapo tumegusa ukoo mmoja. Sasa sikiliza balaa lake, alafu nasema hawa ni ndugu zako. Sikiliza kitakachofanyika hapo, watakapoangalia nyota na jina watajua ili udhurike, karatasi ile iwekwe wapi. Karatasi kama itatoa majibu 1 kwa 4, 1 kwa 4, kichawi, karatasi hii itaitwa alhawaiyu. Alhawaiyu maana yake ya kuitundika hewani. Ndiyo maana unaweza ukatembea mahali ukakuta kuna mti mrefu, lakini juu kuna karatasi zinaning'inizwa. Sana sana mnaopenda kutembelea Coco Beach ama Oyster Bay Beach, Ama kuna bichi nyingine iko Msasani, pembeni kuna miti mirefu, ukiangalia juu kuna karatasi zinafanyaje? Zinapepea. Hata hapa wapi hapa, kama unatoka daraja la Sanda Bridge, ile daraja la zamani sio jipi, unapokata huku kama una barabara kuelekea Coco Beach, kuna sehemu inaitwa Mbuyu wa Wachawi. Wachawi wote Dar es Salaam wanakwenda kukuanga hapo, kuchukua nguvu hapo. Pale unakuta kuna mbuyu unaitwa mbuyu wa wachawi, utakuta karatasi pale zinaning'inia. Sasa inaponing'inia ile karatasi, ina maana mtu huyu amerogelezwa kuwa mwenda wazimu, chizi, kichaa. Vipi karatasi inavyopepea kule juu, ndio uwehu unavyoheuka. Anatembea, anafanya vurugu, anakula vitu vichafu. Ujue karatasi inafanyaje? Inapepea. Upepo ukitulia kama hivi, karatasi imetulia. Sema leo mgonjwa wetu afadhali leo katulia, alafu kalala katulia. Ujue upepo umetulia, karatasi. Upepo ukianza hatari. Sasa unapoyaona haya mengine yanaendelea, usishangae, huenda karatasi iko juu, upepo na kama hivi sasa ndio balaa. 1 kwa 4. Ikionekana kichawi nyota zako wakaziangalia, karatasi ikatoa majibu 1 kwa 3. Sasa hii haiwekwi tena juu ya miti. Karatasi hii utatafutwa mto wa maji uliokwenda. Kichawi, karatasi hii inaitwa al-amaiyu. Lugha ya kichawi inaitwa al-amaiyu, maanake ni ya kuitupa katika mto wa maji. Sasa vile ilivyonuiziwa na ikatupa katika mto wa maji, vile karatasi inakwenda na wewe baraka zako zote zinakwenda. Kila unachokifanya unasema afadhali ya jana. Kila malengo unayoyaweka Januari mpaka Desemba hakuna cha maana ambacho umekifanya. Nini? Karatasi imewekwa katika mto wa maji. Si wanafunzi wanasoma hapo, wanamaliza, wengine wanamaliza, uliomaliza nao wanaajiriwa, wanaanza kutafuta viwanja, wanaanza kujenga, wanaanza kuoa, wanaanza kuwa na magari, wanaanza kuwa na familia. Uliomaliza nao we bado unasota, umejikakamua sana. Basi utanunua nyanya kule Tandika, soko la Stili, utapanda chini na una elimu ya juu. Wapo hapo. Mwingine ni mwanadada, toka Januari mpaka Desemba, anapotoka nyumbani kwenda sokoni, anavyokwenda ndivyo anavyorudi. Hata njiani kuulizwa, dada hujambo? Hakuna. Rika yake imeolewa imekwenda, waliofuata imeolewa wamekwenda. Ye sasa amefika mahali Wasukuma wanaita msimbe, yaani kachelewa sasa kuolewa, ana miaka 30, 32 hajaolewa, msimbe. Wako namna hiyo. Nini? Karatasi imewekwa katika mto wa maji. Hakuna kitu ambacho utafanya utafaulu. Hata utakwenda benki, utaweka nyumba yako rehani na una malengo makubwa kabisa, inafika mahali unaambiwa nyumba hii ni mali ya NMB, anitaka mnada amekabidhiwa, piga simu hiyo. Walikuwa na malengo yao, hakuna ambacho unachokifanya. Hii ni 1 kwa 3. Karatasi ile kichawi ikatoa majibu ikasema 1 kwa 2. Hii sasa haitupwi tena katika mto wa maji. Hii sasa kichawi inaitwa torabion. Torabion maanake ya kuifukia katika udongo wenye unyevunyevu. Sasa wanatoka hapo, watatafuta tu mahali nyumba imejengwa hivi, paipu ya choo imetoa huku imepeleka uchafu huku, inapeleka maji ya bafuni huku. Sasa hapa panakuwa na unyevunyevu wakati wote. Wanachimba, wanafika karatasi pa, wanaifukia. Wewe akili zako sasa, athari yake nini? Wewe akili zako zinakuwa zinadumaa. Yaani uko nyumbani pale hauna kazi nzuri, hauna kazi mbaya. Vijana waliosoma nao wamekuwa wamefanya maendeleo, lakini wewe utabakia kusombasomba michanga, yani mavazi mazuri huna, lugha nzuri huna, yani mpaka mtaani Wamekupachika jina, wanakuita mental fresh, akili yani huvui nguo, lakini unachokifanya hakuna tofauti na mwenda wazimu. Huna mawazo mazuri. Utakuta ni mtu mzima mpaka leo yupo katika nyumba ya baba yake, shughuli anayoifanya hakuna. Mama yake akabangaize bangaize kuuza miogo, kukaanga kule, wapike, naye ajisogeze hapo hapo. Nini? Torabion imefukiwa katika udongo, umechanganywa, usijitambue. Maisha yako yote yanakuwa hivyo. Karatasi hii pia kichawi ikigundulika sasa, moja kwa moja haifukiwi. Hii sasa kichawi inaitwa nari, anariyu. Nari manake ni moto. Anariyu itafukiwa katika mafiga matatu yaliyo hai yanayotumika kupikiwa. Na sana sana ukienda kule feri, ukienda kule wanapokanga kanga samaki wa kina mama, au kwenye hoteli hizi ndogo ndogo za kina mama ntilie pembeni pembeni mwa reli, mtu amefungua hapa kwa hoteli kake, viwandani viwandani kule cha ng'ombe, ukienda Buguruni Buguruni kule, usiku wa manane wanafukua figa moja, wana karatasi wanaweka, wanaondoka pale. Watakapoanza kupika pale, vile wanaosha moja tu pa, wewe unakuwa mgonjwa. Ugonjwa wako ni ugonjwa usioeleweka. Tena unasikia miguu inawaka moto, kama kifua hatari, unaona kabisa unawaka moto. Tafuta dawa, dawa na wewe. Saa kama hizi tayari wamemaliza, wanarejea majumbani mwao, moto umezimika. Afadhali naona sasa hivi kidogo angalau imepoa. Kumbe nini? Moto umezimika. Wakiwasha unalo moja kwa moja. Sasa hivi ndivyo wachawi wanavyofanya kazi. Wanafanyaje? Wanatumia majini. Sasa hili, hebu fikiria, hili ni jini moja, ukoo mmoja, kuna koo 70,000. Swali, kweli tutapona? Tutapona? Ndio maana nikasema somo hili ni siku hizi tatu. Leo tumeangalia jini hili, kesho tunaangalia mengine, kesho kutwa tunaangalia mengine, tunamaliza na athari zake. Je, kama Wakristo tufanye nini? Ndivyo ambavyo inapokuwa. Lakini sasa muda hautoshi, kesho kuna somo jingine. Sasa tukubaliane na mazingira, lakini vijana wetu wana rekodi hapa, na pia somo hili ukitaka kwa ukamilifu wake tuliweza kuhubiri Mwanza, kanisa la Wasabato Mabatini Mwanza, rekodi zake ziko pale pale. Tulihubiri siku tatu somo hili na likawa limefanyaje? Limemalizika. Sasa kama hitaji lako kumalizia, utakwenda pale utamalizia. Hizo ukizihitaji bado utazipata, lakini bado si kamili. Kwa hivyo ndivyo majini yanavyofanya kazi. Muda ukifika kwenye ibada, yakitoka huko kuharibu watu, unasema hawa ni ndugu zangu, hawa ni ndugu zangu. Je, utapata salama? Hili jini la kwanza, ukoo unaitwa Almaraun athiratu min aljini, makazi yake ndiyo hayo, yanafanya kazi ya namna hiyo. Sasa tungepata nafasi tungeangalia jini anaitwa almayitun athiratan min aljini. Sasa hayo yanakaa makaburini, hayo majini balaa. Ndio unasikia vipi fulani bwana amekufa, inasemekana ameonekana katupiwa jini hili ambao sasa linaitwa nini? Anaitwa ndondosha jini hili. Na jini hili mtu anapotupiwa, nitaeleza tu kwa ufupi, linamuingia, anaonekana kweli amekufa na mnaandaa mazishi, lakini ndugu yenu wajafa, jini limemvaa, mnaona sura kamili ya ndugu yenu, lakini ni jini. Dalili ipi kuonyesha huyu katupiwa jini hili? Dalili ni kuwa mgonjwa atakuwa anaumwa, mnamaliza hospitali, ugonjwa hauonekani. Wengine wanasema malaria, wengine wanasema upungufu wa damu, wengine wanasema siana anasafura, wengine kila daktari, kila hospitali daktari anatoka na majibu yake, lakini mgonjwa anateketea. Hapo mnauguza jini, na mwisho wa siku atakufa, mtakwenda kufikia. Lakini ndugu yenu sasa, kuna lugha ya kichawi wanasema ametolewa nyuma ya mlango.
Ametolewa nyuma ya mlango. Kivipi ametolewa? Nisikilize. Ule mlango ambao ndo anaingizwa maiti pap kutoka mochwari, ule mlango haufungwi, unakuwa wazi wakati wote mpaka msiba unaisha. Sasa ule mlango umefunguliwa, tendo la kufungua mlango kuwa wazi unatengeneza kona. Sasa ndugu yenu anakuwa nyuma ya mlango. Sasa lazima pale afanyeje? Atolewe, na atolewe kabla ule pale wameweka labda nini, mzoga, wameweka mzigo wa kuni ama maiti ya mbwa. Mkipita mnaona mtu, kumbe ni mbwa ama ni kuni. Sasa lazima huyu atolewe kabla yule mbwa hajafanyeje, hajafukiwa, ama mzigo wa kuni hajafanyeje, haujafukiwa, lazima utolewe. Sasa nikupe tahadhari, nyi wapiga picha niangalieni wote wawili, niangalieni, nikupe tahadhari. Ipi? Nyumba ina kona nne. Kona ya kwanza ni hii, kona ya pili ni huko nyuma, hapa katikati ni mlango mkubwa. Sasa umetokea msiba, watu wanakimbilia katika msiba, akaja mtu ni mtu mzima ama walika gani, amekimbilia katika msiba na analia. Cha kushangaza, amekaa kwenye kona ya nyumba. Kona nyumba sina kona nne, amekaa hapa analia, masikini marehemu we, marehemu kafa na macho yake, marehemu kafa na miguu yake. Nikupe siri, we kama fimbo yuko mbali, tafuta ile fagio la kufagilia, fungua jeni sponge kwa pembeni, kamtandike mikwaju barabara, hana adabu. Kwa sababu gani? Nyumba inazindikwa katika ncha nne za nyumba. Sasa kuna mtu anataka kuja kumtoa, anapolia hapa, wewe unadhani analia, huyu anapima nyumba ina zindiko gani ili afanyeje waweze kuchukua mtu wao nani kichawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo nyuma ya mlango na lazima atolewe kabla ya kile ambacho walichokiigiza kiini macho hakijafukiwa. Ndio anasema huyu kafanyaje? Kachukuliwa ndondocha. Na leo usiku nitakuonyesheni wanaochukuliwa mandondocha Shinyanga huko, wapi huko Kigoma, wanachukuliwa mandondocha. Vipi? Ametolewa wapi? Nyuma ya mlango. Sasa hili ni jini, nimeeleza kwa ufupi, linaitwa almayitu afirati minalijini. Jengine nitalifanya kuwa la mwisho leo, kwa sababu kesho hatuna tena somo hili, japo sijafanya summary, tutafanyeje? Haya, la mwisho nimesema kuna koo 70,000. Leo nimetaja koo tatu. Koo ya kwanza almar'un, koo ya pili almayitu, koo ya tatu inaitwa al-ashqati. Al-ashqati afirati min aljinni. Hii ni koo nyingine. Koo hii ni mbaya. Ubaya wa koo hii, jini huyu hausu. Huyu ni virus, anazurura mitaani, akikukuta anaingia kwako. Sasa ndo wale mwenye mahereni hereni, wakiona hereni zinampendeza pendeza, wale ambao wamevaa mapetepete. Unajua Biblia inasema ukisoma 19:30 kwa mambo ya Walawi, anasema wala msiwatafute wachawi au wenye majini au wenye mapepo ili kutiwa unajisi na wao. Wewe unapovaa pete, unapovaa vitu hivyo, unawatafuta. Sisemi pete zote zina majini, lakini unapovaa vitu hivyo, wao wanashawishia kwa haraka kufanyeje? Kuingia kwako. Kwa mfano leo mganga wa kienyeji ana kibuyu, kibuyu kidogo, kibuyu chake amekizingishia shanga mwanzo mpaka mwisho, juu ameweka kitu fulani, amefunika kibuyu. Sasa hebu nikuulize, hivi ile shanga mganga anakipenda kibuyu mpaka akakiremba kwa shanga? Shanga ina nguvu za mvutano na mapepo, ndio maana akazungushia shanga. Wewe mwanamke unachukua shanga unavaa kiunoni, mwenzio amechukua shanga kumilikisha jini lake, wewe unachukua shanga ile ile unavaa kiunoni. Jini anapokuja kukumiliki, nani kamtafuta mwenzake?
Yeye kakutafuta ambao umemtafuta wewe, ndio utakuwa umemtafuta. Sasa nini ni bora kuchukua nini? Kuchukua tahadhari. Sasa nahitaji kumaliza mkutano, muda umetuacha. Sijaeleza athari ya jini hili, lakini jini hili athari zake zinapompata mtu sasa inakuwaje? Mtu huyu anapolala usingizini, awe mwanamme awe mwanamke, njozi zake ataota anatembelewa na mwanamme kwa tendo la ndoa. Vijana wanasema ndoto nyevu, ndoto nyevu, ndoto nyevu, Januari mpaka Desemba bado ndoto nyevu, bado ndoto nyevu, miaka miwili bado ndoto nyevu. Sasa anapopatwa na pepo hili, huyu mtu anakuwa anapolala, jini linamtembelea, anafanya naye mapenzi. Kama ana ndoa, ndoa inakwenda kuvunjika kwa sababu majini yana wivu. Vipi? Yanakaa katika mji wa mwanamke. Mwanamme kila anapojitahidi kutaka kupewa haki yake, njia inakuwa ndogo, mwanamke analia na damu zinamtoka. Na ni kweli inakuwa hivyo. Pepo limeziba pale, usiingie, mapepo yana wivu. Mwisho wa siku sasa inaendelea vipi? Mwanamke huyu anaona wewe mwanamume, jini anaona wewe unamsumbua sumbua huyu mwanamke, huyu mwanamke anampiga marafi. Hedhi iliyovurugika, tarehe zake hazijui, anaingia lini, anatoka lini, yani imevurugika. Nani? Pepo. Tufanyeje? Wazee wa kanisa, mwaka mjao ukiniita, kama sio wiki 3, siku 40. Msomaji, wewe msomaji, tumalize, muda umekwisha, somo tumelikata na tutalikata hivyo hivyo.
Naam. Naam. Kweli.
Soma andiko la mwisho, Isaya 8:19.
Naam. Nami naisoma kwa jina la Yesu.
Kama umefikwa na haya, swali ufanyaje? 8:19 Isaya
Naisoma kama ilivyoandikwa, nayo yasema, inasema, na wakati watakapokuambia
inasemaje? Nao wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo
mitaani, na kwamba wewe unaumwa, kuna mganga kweli anaitwa Mandondo kutoka Tanga, kuna mganga kutoka Ufipa, twende. Wakati atakapokuambia utafute habari kwa watu wenye mapepo, tupe habari
na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona.
na kwa wachawi na nini. Sasa hii tungepata nafasi ndio ungejua wananong'ona vipi. Bati hizi, steering board hizi, usiku balaa. Mwingine ana fedha ndani, cha kushangaza kuna panya wa ajabu ajabu, fedha inapotea. Lakini cha kushangaza fedha mwenye nyumba haipotei. Wapangaji kila siku ana shilingi 10,000 yangu niliweka, kumekucha kasioni. Ile 5,000 kwa za mwenye nyumba hazipotei. Ndio ungejua wali yao kama ndege na kunong'ona. Tungeelezea, ungesikitika. Msomaji endelea. Na inasemaje?
Inasema, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda.
Na sawa, maliza, tupe habari.
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Naam, bila shaka kwa hao. Wito wangu jioni ya leo, umefikwa na hayo, usichomoke kwenda kwa waganga kulipiza, usichomoke kwenda kwa wachawi, usichomoke kwenda kwa waganga ati umejua fulani duka lake ameweka kitu fulani na mimi niende, fulani ameniroga na mimi niende. Anasema imetupasa kuuliza kwa Mungu. Limekufika hilo, uliza kwa Mungu na Mungu atakutendea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma waraka kwanza wa Yohana 3:7 anasema kwa sababu hiyo mwana wa Mungu amedhihirishwa kwetu kuzivunja kazi za Ibilisi.
Amina.
Kwa hiyo somo linatisha, usiogope. Majini yapo yanakaa katika miti mirefu, eneo la makaburini, palipotulia tulia, katika ukimya ukimya, lakini pia Yesu yupo.
Kwa hiyo nakutia moyo, Yesu yupo na tunaambiwa amedhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Lakini wito wangu leo, tukubali kuyaepuka majini, tukubali ubatizo wa kesho kutwa, tukubali, tusijivunie ati sisi tumesilimisha majini. La, majini yamefanikiwa kukuchukua wewe. Na kama ni tamaa yako hiyo, unamwambia Mungu nisaidie leo kwa neema zako tu niweze ukaniepusha na majini. Kama tamaa yako ni hiyo, kwa nini usisimame tuombe? Kitu gani kinakuzuia usimame tuombe? Simama watu wa Mungu, tuweze kuomba kwa pamoja. Tunaposimama, niliomba niwaalike tuweze kusogea mbele na mafundi mitambo wakitusindikiza polepole na kawimbo fulani kutusogeza zaidi. Lakini wewe ukisema unahitaji recorded za masomo haya, pale kuna masomo mbalimbali, fika hapo utabarikiwa. Lakini nikualike wewe umeketi kitambo kule katika mapila, katika magari, upande huko nguzo hizi za umeme kubwa mbili, upande wa gereji huku, sote tuweze kusimama na kuweza kusogea mbele. Tusogee mbele watu wa Mungu. Somo letu tumelikatisha, lakini hiki mlichokipata ndio Mungu amekusudia mkipate. Kwa turidhike nacho zaidi, mtatafuta madividi hayo, basi Mungu atawasaidia. Weza kusogea mbele tupate ombi la pamoja katika muda huu. Mungu akubariki unaposogea. Mungu akutie nguvu unaposogea. Na leo tutaomba waliokumbwa na majini, waliokumbwa na vibwengo, uchumi wao umeharibika, maisha yamesambaratika. Leo tutaomba tuweze kusogea mbele, watu wa Mungu, tusiogope, tuachane na hilo tendo, tuweze kusogea mbele. Wewe kama mshiriki unaogopa kusogea mbele, iweje kwa mgeni? Sogea mbele. Mungu akubariki. Mungu, basi natosha hapo. Mungu akutie nguvu. Sogea mbele. Tunahitaji kufanya ombi masaa haya, na ombi letu tutakachokiomba, Mungu atunusuru. Kama kuna watu wametufunga vifungo vya ajabu, leo Bwana Mungu atende. Ningekuja kueleza hapa uchawi wa kinyonga. Wewe unatupiwa uchafu wa kinyonga, unanuka kila ofisi unapoingia, unaomba kazi, interview inafanyika, mpaka usajili unafanyika, ili mpaka unapangiwa tarehe ya kuja kuanza kazi. Tarehe inafika, unaambiwa kuna wengine tunafanya interview, subiri uingie nao. Mwisho wa siku wao wanaingia, wewe unabaki. Nini? Uchawi wa kinyonga. Kinyonga anatupwa vipi kwako? Muda hautoshi. Kesho kama tutapata nafasi tutafanyaje? Tutaeleza. Leo tukubali kufanya maamuzi.